Babake huyu ako wapi? Umekuja nani? Peke yako?
Yeah.
Mwanangu, Mungu akufungue. Uko zero, zero kabisa.
Na niko na swali.
Uliza.
Pia mimi nafanya kazi ya bar, mimi ni DJ huko hivyo Nairobi. Hiyo kazi ni mbaya ama
Unaoneleaje?
ningepata kazi nyingine ningefurahia, lakini hiyo ndio nimesomea tu, DJ, kula mabaa.
Umeenda chuo kwa ajili ya UDJ?
Yeah. Ndio.
Hiyo tu.
Hiyo tu.
Iko na masomo yake.
Iko na certificate na diploma.
We, kaa serious mwanangu. Iko na certificate na diploma.
Hata niko na ya certificate hapa, acha nikuonyeshe.
Huwa mna graduate?
Tunapeleka interview kucheza kwa ma TV, kwa TV.
Ha?
Interview ni kwenda kucheza kwa TV.
Unafanya interview hata ya kwenda kucheza kwa TV?
Yeah.
Mimi ni mshamba. Hii kitu sio kuzungusha vidole tu.
Sio kuzungusha tu.
Kwa hivyo mtu analipwa kulingana na masomo yake ama ujuzi wake, ama analipwa kulingana na contract.
Inategemea sometime.
Inategemea vile umesomea.
Lakini unajua kama uko na hiyo nini, uko na makaratasi, so ukienda kuoneshana tu kwa boss, anajua hata nikimpatia mashini zangu ziko safe.
O, sababu hata machines unasomea.
Umesomea.
Akapaula DJ Academy certificate in disc jockey. Has completed the requirements as a professional disc jockey, DJ. Sasa
Hii ndio original sasa.
hii ni nyingine.
Original sasa.
Oh, hii ndio original.
So hiyo ukionyesha boss hiyo, cause kuna zile vilabu zile kubwa kubwa. Ukionyesha hii anaonyesha, yani anaona hiyo kazi umesomea.
Nini kubwa? Nini kubwa kubwa?
Zile vilabu zile kubwa kubwa. So ukiwa na hii anajua umesomea hiyo kazi.
Oh,
Akikupatia mashini zake anajua ziko safe.
inalipa vizuri.
Mi inalipa vizuri lakini mi sionangi pesa penye huwa inaenda.
Huoni hiyo pesa mahali inaenda?
Cause hata nimekaa miaka 6 bila kwenda nyumbani. 6 years.
Umenunua nini?
Ai, hata kulipa nyumba ni shida tu.
Umekuwa ukilipwa kama pesa ngapi kwa different clubs? Kama pesa ngapi?
Huwa inategemea, lakini hizi kazi za nje ndio zinakuanga mingi, cause sometimes unaweza pigiwa simu na mtu wa sound anakuitia job ya mazishi, unaenda kucheza kwa mazishi, kwa kanisa.
Kwa kanisa pia? Shika hii kwanza. Kuna job ya mazishi.
Kuna mazishi. Nimeenda mingi sana.
Hiyo iko na malipo yake.
Hiyo ni iko na malipo yake.
Hiyo huwa inalipa vizuri.
Lakini hiyo nayo huwa inategemea kama hiyo mazishi ni watu wenye wako na pesa, wanatoa pesa ya maana.
Lakini sasa mi naona zitafilisika sababu naomba watu wasikufe. Lakini nafurahi kuna sababu inanifanya na kuongelesha.
But
Nitakwambia.
hiyo ya nini, hiyo ya mazishi huwa nafanya na MCA. MCA ndio huwa, MCA ndio ananitianga hiyo kazi.
Unakuwa kama MCA.
Mimi ndio nasimamia sound yake.
Okay. Una MCA wa
Sasa MCA sababu anajulikana kama kuna mazishi ya kijiji nini, ye ndio anapatiwa hiyo kazi. Sasa mimi ndio mtu wake wa sound, mimi ndio nasimamia sound.
okay. Sasa huwa inalipa kama ngapi kama ya mazishi?
Hata 2K.
Ha?
2K, but ni masaa tu.
Oh, ni masaa tu, ushapata tu.
Kwa mfano mkienda kama Lang'ata ni mkikaa sana maybe ni 4 hours.
Kama wapi?
Lang'ata makaburini huko hivyo.
Lang'ata. Hapo hapo makaburini kuna UDJ.
Si kuna wageni wamekuja hapo hivyo.
Kwa hapo hapo kwa makaburi hapo hapo.
Hapo kwa makaburi.
Kuna sound inawekwa hapo na DJ anatakikana na afanye kazi. Na akimaliza
Kimaliza nalipwa zangu, narudisha sound kwa MCA.
Then mimi narudi kwangu.
Na ya church
Ya church. Ya church kama kuna hizi ni za zinaitwa aje, za back to school, unaenda unacheza ngoma zote tu, zote zote.
ngoma zote hizo ni kama gani?
Sababu si kuna vijana hapo hivyo wazee wakitoka,
Sasa ngoma zote zina unamaanisha
kama zile za Diamond, Dior, vitu kaa hizo.
kwa church
Kwa church unacheza tu, sio mbaya.
sio mbaya. Sasa hizi ngoma zote ziko kwa church, pastor anajua?
Pastor. Mwana youth ndiye anajua.
O
Lakini unajua hata pastor hawezi jua. Hata ukicheza yeye hawezi jua nini.
ni kiongozi wa vijana kwa kanisa ndiye pastor hawezi jua.
Kiongozi wa vijana. Hata pastor hawezi jua. Kuna vitu unacheza but kuna vitu zenye unaficha unaficha ficha, unacheza my instrument.
Zinafichwa kwa music,
Unacheza my instrument. Instrument.
instrument.
Unacheza instrument. Sasa najua yeye hawezi jua hizo.
Unatoa lyrics unachanganya na instrument zingine.
Ndio hiyo sasa.
So instruments ni za,
Unacheza instrument hizi ngoma za kawaida, alafu unakuja si za gospel, alafu unakuja unaweka acapella.
ni kama za, ni za gospel ama ndio za instrument a cappella.
Acapella sasa ya instrument kama hiyo wimbo yako sasa, natoa instrument inabaki acapella ukiimba kama venye unaimba na mic bila sound.
So unachukua sauti yangu una mix na za Diamond.
Nakuja naweka na beats zingine tofauti yenye nataka.
So ninaitwa Eze Diamond.
Ndio hiyo sasa. Hivyo sasa.
Lakini natamani vile tunavyoendelea kuongea inanifurahisha kwa sababu nimefungua moyo wangu, umefungua moyo wako.
Yeah.
Katika wakati unacheza hivi na huenda ni church ama ni kwingine, kwa hawa vijana watamjua Mungu kwa hii kitu,
Hapo hakuna.
na yale yanayofanyika hapo ni ya kiungu?
Hakuna.
Hakuna.
Hakuna hata ikiisha wawili wawili tu nyumbani.
Na ni church ikiisha ni wawili wawili,
Hata mimi natoa tu hapo tu hapo.
hata
Pia mimi natoa hapo hapo tu.
wewe pia unapata hapo hapo.
Hapo tu.
Na unajua ni kwa nini tunakuwa na mjadala huu? Umesikia ile swali ameniuliza, hii kazi inayofanya ni nzuri? Sababu our youth and our teenagers wanatafuta suluhisho, lakini wamekosa kuipata kanisani, sababu alienda kanisani akacheza hiyo music, na pastor alipoamuka akajua, sababu usifikirie wajui, lakini wanataka youth kwa kanisa. So youth aje hata akiwa uchi na abaki hapo uchi, bora tu ni wa hapo.
Cause hata kuna kanisa ingine siwezi taja. Hizo ndio alikuwa anataka nicheze.
Usitaje.
Sababu anasema usifanye vijana waende, fanya venye wanataka.
Usifanye vijana
Usifanye vijana watoke.
waende, fanya vile
Hiyo church iko na compound kubwa. Sasa ananiambia usifanye vijana waende, wachangamshe.
wachangamshe, na ukawachangamsha,
Mimi sasa nikisikia hivyo sasa sema iko sawa.
ukamix.
Mimi na mix akiwa tu hapo tu hawezi uliza chochote.
Ushawahi kumix nyimbo zangu?
Nishajaribu aingiani vizuri venye nataka.
Mwanangu, muko na vipawa, mnatamani kufanya music na mnatamani kumjua Mungu, lakini sisi wachungaji tuliwakosea. Kwa niaba ya wachungaji ninawaomba msamaha.
Oh. 'Cause natamani kuacha sana lakini
Ni sisi tuliwanyima malezi. Hatuwalei vizuri, sababu ukiwa mtoto wangu nisipokukanya ukikosea, bora tu ukae hapo, hata kama unakosea utakuja kuumia kule nje, mimi ndio nitapoteza. So sisi wachungaji tukapoteza hawa walipocheza muziki wa ulimwengu kwa kanisa, wakaenda kule mahali inachezwa yote.
Sababu huku kunachezwa kidogo. Number one. Number two, wakakosa nguvu za Mungu hapa. Sababu anateseka kule ulimwenguni, akija kanisani anateseka tu. Bora tu ni idadi ya vijana kanisani ama idadi ya washirika. Number 3, vijana hawa wanatamani kuona huyo Mungu real. Kama unaongea kuhusu huyo Mungu na mimi napitia haya, nimuone basi.
Sababu
Number 4, wamekosa fatherly love. Fatherly love kama mzazi wa kiroho. Nani atamuongelesha kwa ukali kama baba na kwa upendo kama baba? Hawana. Sasa wanabakia wakiwa wanasema, wewe usiniambie mambo ya church bana. Usiniambie, watu tumesave tu. Kwani wewe umesave kuniliko ama wewe una go church gani unanishow? Na wakipata mahali Mungu yuko, wataangalia kwanza, wataikashifu, alafu wataikagua, alafu watasema hata kama ninaongea Mungu yuko hapa, naenda kumuona huyu Mungu. Sasa ikifikia hapo, hana haja na ile pesa huwa analipwa, ako na haja na huyo Mungu. Na Mungu huwa anatamani tulipe gharama sisi wachungaji. Hata kama utachapa mtoto wako aliye, si unamchapa sababu unampenda. Mchape tu, lakini usimchape kumuua. Mtu aliwahi niambia, wewe vile unavyohubiri hakuna vijana watakuwa kanisani kwangu. Hata sina kikundi cha vijana, lakini wako wengi hapa kama siafu. Hata wa shule wanahama shule wanakuja. Mahali popote Mungu yuko, hata mtoto mdogo atakuja tu, hata mzee atakuja tu. Naomba sisi wachungaji, kuna kitu moja siku moja nilisema, nilimwambia Mungu, mimi nimechoka na hii kitu inaitwa hip hop gospel. Yo yo, na nikamwambia Mungu, mimi sitaki wasanii kwa hii nchi. Nashukuru Mungu amemalizana na wasanii, aanze kuinua watumishi wa Mungu waimbaji. Wameisha. Mpaka juzi niliona wanateta kwamba waimbaji wameisha, si wanalia. Nilimwambia Mungu hii kitu sitaki, sababu hii si nyimbo. Bwana Yesu amenibamba joyo, ikibamba sana wapinduru wewe. Nikaambia Mungu hapana, haututabambwa hivi. Nashukuru Mungu. Sasa ombi langu ni hawa wachipuke na vipawa vya kuimba, na huyu akijua vyombo apate kanisa mahali atatumika, na Mungu amtumie na atoke hapo awe mhubiri. Hawa watabadilisha wengi
nataka huku huku tu.
huku.
Yeah. Alafu tena lingine tena niko na shida, sijui kutofautisha mama na msichana, sijui.
Hiyo unamaanisha
Yaani ikifika asubuhi ndio naangalia mwenye niko naye nashindwa, kwani ni mama tena?
mwenye umekuwa naye
Sasa cause nikitoka club nabeba labda, nikitoka club ile time nimefunga kitu maybe saa 9 ama saa 8 hivyo,
ni size ya mama ha? Unajua ni msichana.
najua ni msichana. Kufika kwa nyumba tunaenda vizuri, kufika asubuhi nashangaa, huyu nimekuja naye kweli? Bae kushangaa.
Kwani ukiamka asubuhi huwa anakaaje?
Napata vitu tofauti sana.
Nikwambie mwanangu.
Alafu najua kwa club najua ame nini makeup. Ame nini makeup.
Ehe, sasa umeelewa.
Sasa kufika asubuhi nashangaa ni mbuzi ama
Dunia ya leo ukifika asubuhi
nashangaa ni mbuzi. Najaribu kuangalia mlango.
ni mbuzi. Kwa nini unamuita ni mbuzi? Anakaaje?
Niko na hiyo roho ya kupenda wasichana sana.
Hata wewe mwenyewe wanakupenda, hata wewe mwenyewe.
Lakini utanisamea, kuna siku ilikuwa mchana, nilikuwa na watch channel, nikashikwa na kausingizi nikajiekelea. Nikaota ati nimekunyang'anya Sara.
Umekuja wapi?
Nimekunyang'anya Sara.
Hapa.
Huyu Sara huyu. Sasa kuamka asubuhi hiyo time yenyewe nikasema shindwe. Nikasema yani mbona naota vitu za maajabu maajabu.
Umeota umefanya nini?
Ni ati nimekunyang'anya Sara.
Sara, nimekunyang'anya sasa amekuwa wangu.
Umekuja na Sara.
Nimekunyang'anya bibi yako Sara.
Umeninyang'anya. Lete fimbo. Ukaamuka ukasema, hii nimemnyang'anya hata pastor. Ni sawa mwanangu. Sasa unanyang'anya mpaka pastor. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wetu wanahitaji Mungu, na ukiona wanaongea kutoka mioyoni mwao, wanaumia, wanatafuta direction. Mzazi, lea mtoto wako kwa upendo, na sisi wazazi wa kiroho tuwalee wana wetu tuliopewa na Mungu kwa upendo. Sio kwamba akileta sukari hata kama ameiba, bora ameleta sukari. Mwanangu, hii dunia ya leo, wale watu ambao ni original human beings ni wachache sana. Sana sana dada zangu, wale ambao ni original Akinyi, Njeri, original ni wachache sana. Sababu wengine kando na makeup ni tembe. Saa hii kupata msichana mweusi ni ngumu. Ni ngumu. Na kupata yule ambaye amezeeka ni ngumu, hata kama ako na 54, ngumu. Sasa wewe uko na miaka mingapi?
Niko na 23 years. But sijawahi enda nyumbani ni miaka 6 sasa. Sisikiangi, natamani kuenda lakini yani nikipata hivi pesa mashughuli tu hata zenye hata hazina maana. Kama hata ndio nikuje, nilitamani kukuja sana, ndio nikuje, nilijua nalipwa kama kesho. Na nikasema huko lazima nitakuja. 'Cause hata kulipa nyumba naye inakuanga ni shida tu. Sasa nikasema hiyo pesa hiyo ya kulipa nyumba, huyo landlord atanijua, mimi siwezi lipa nyumba, lazima nikuje kwanza, alafu
Na unatengeneza kama kitaumana kiumane baadaye.
yani venye nilijiambia nikuje huku hivi, alafu hiyo bomu yenye watu wanasemanga hiyo nikuje nitumie hiyo bomu, nikirudi nikunywe hiyo bomu, alafu niende nimdanganye tu atulie. Lakini kaa naweza sitamani kuwa hiyo story ya DJ hiyo, sitamani kabisa cause inanipoteza hao watu wenye napatana na hao huko hivyo. Hata kama hutaki kukunywa utajipata tu sababu umebaiwa.
Utaki kunywa utakunywa, utaki usherati utafanya usherati, utaki dhambi utafanya.
Chenye nataka, mimi nataka nikuwe usher huku hivi.
Asha.
Nimependa hiyo kazi kabisa cause nishaijaribu kwa pastor mwingine, nanga ni rafiki yako tu. Kwa upande wa Lodwar huko.
Upande wa Dono.
Kuna pastor fulani nishaifanya usher kwa church yake sana.
Na inakuwaje ulitoka ukaenda kuwa DJ?
So after nimetoka huko Lodwar, si ndio cause nyumbani ni Kitale. After nimesoma, nilisoma hadi class 8, nikamaliza class 8, nikaambia wazazi, hata niliwaambia tu mapema mi siwezi enda secondary. Na ikakuwa ni hivyo. So after nikamaliza class 8 nikaenda Lodwar kwa anko yangu huko hivyo, nikaenda nikafanya kazi ya kuuza ice. Pia hata kwa hivyo ni jua kama huko. Nikauza ice, nikatoka hapo hivyo nikaingia kwa nduthi, nikafanya boda boda, nikafanya boda boda, nikasanya 10,000 na 15,000, nikataka kuchukua pikipiki ya nduthi ya loan.
Sasa wewe unafanya bodaboda na uko na miaka 10 na.
Hiyo time nilikuwa kama 16 years, 16, 17 hapo. Sasa nikapigia mama nikamwambia nataka kuchukua pikipiki ya loan sababu najua niko na madeni kwa Tala hadi siwezi chukua kitu ya loan.
Sasa mwanangu, angalia, angalia.
Cause hata nini, hata ID Nilitumia, kuna maskari wa prison best yangu, nikamwambia sababu nasumbuliwa, fanya aje, mimi nataka kushika ID. Akaniambia sababu baba yangu alikufa na mama yangu alikufa, nitakusaidia kushika ID. Nikapata ID. Sasa kutoka hapo
Unatamani kumtumikia Mungu.
sana sana, na nataka nianze kwanza na Asha kwanza, kwa najua kushika watu, hata mtu kama ni mnono aje inaweza mshika kwa peke yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Katika haya yote ni lazima huyu mwanangu asaidike katika yote. Katika yote, sababu tukimpoteza tutakuwa tumepoteza a generation. Ile kitu utafanya unapotaka kumrudia Mungu, usitafute huduma, tafuta kwanza umpate. Sababu ukitafuta huduma, ukitumika, wewe unayesaidia watu unarushiwa mishale mingi.
Yes.
Mimi nawindwa kuliko hawa watu wote. Kitambo yule apone kansa na mwingine yule afunguliwe kule na mwingine yule apone magonjwa 9. Hayo maroho ya kuleta hayo magonjwa hayanifurahii, hayawezi kufurahia mtu anaitwa Ezekiel. So unakuta ninaishi kwa barabara hivi, hakuna kupita huku. Naweza nikakuongelesha na nikiambiwa simamisha hayo maongeo hapo, naisimamisha na naenda huku, na kitambo ujue nishamaliza kile ninafanya na nimeondoka. Kwa sababu the more unasaidia watu, the more wewe ni adui ya shetani, na shetani hapendi anayesaidia watu. So mimi ninaishi macho iko hapa, macho yako hapa, macho yako hapa, macho yako kila mahali, ili nisije nikateleza nikawaletea aibu. Hata kama huyu hajaokoka, leo hii kitu kikifanyika kwangu, huyu kijana atasikia uchungu sana sana. So ili nisikuumize roho, ni lazima nijitunze, nibakie hai, niendelee na huduma, ifikie mahali unakombolewa na moyo wako ufurahi pia. Niko na maisha magumu ya kuhakikisha kwamba nisikuvunje moyo kitabia, kwa maneno, nisikuvunje moyo kwa kile kitakachofanyika kwangu, nijitunze. Hata ukimuona hivi utamwambia kwa nini anasema anataka kutumika hapa? Hakuna kitu anapenda hapa, anapenda Ezekiel tu. Mwanangu, jambo la kwanza ni kwamba umpokee Yesu kwanza, alafu you are young, jiunge na wenzako. Ukishajiunga na wenzako, you will do anything that can give you money but has honor, heshima.
Yes.
Usitafute nyingi, usitafute kidogo, mjue Yesu kwanza. Ukishamjua atakutengenezea kile kilicho chako, atakubariki kiwango kwamba hautakuwa na haja na pesa, utakuwa na haja na kumtumikia.
Sasa shida ni wapi sasa?
Wapi?
Sababu kwa mafundisho yako hata makanisa zingine nimeziogopa kabisa. Sababu zile vitu zenye unasemanga ni hizo hizo tu.
Ni hizo hizo.
Sasa nikaogopa kabisa. Ndio nikasema acha nitoke huko hadi hapa hivi, ndio nipate suluhisho.
Nyumba yako iko wapi?
Kiambu. Kirigiti Kiambu.
Mimi nitakuombea, rudi kwa nyumba yako, ukae na vyombo vyako na nyumba yako, na huyu Mungu wangu atakuongelesha. Uamuzi utakaofanya kwa hiyo nyumba, ukitoka hapo siku hiyo, itakuwa ni uamuzi wa Mungu.
Amen.
Lakini hii si ni photocopy.
But niko na original.
Kwa hivyo nikirarua haina shida,
Hiyo ina shida, hiyo ina shida.
sitakuwa nimerarua certificate. Kwa hivyo nimerarua certificate yake, haiwezi fanya kazi popote. Nimekupatanisha na Yesu Kristo.
Amen.
Nimekupenda kwa sababu unaongea kwa niaba ya vijana mamilioni, au kwa unaongea peke yako. Alafu unaongea ukiwa unatafuta suluhisho, hautafuti hata heshima, unatafuta suluhisho, heshima baadaye. God bless you my son.
Amen.
God bless you.
Amen.
Kutoka ndani ya moyo wangu nakupenda sana. God bless you.
Amen.
Kwa hivyo usije ukaenda Kiambu ukaamuka ukauliza ni mbuzi tena.
Hawa watu wananichanganya.
Wanashangaza.
Wananichanganya sana. Sababu wanakujanga hata kupigana hata kwa club, wanaleta vita kabisa, tunazima muziki, tunazima club. Machupa zinarushwa sababu yangu tu. Inabidi mimi natoroka, mimi wakipigana, mimi naepa na waacha wapigane hapo.
Unakimbia
Naenda kulala.
na hizi vyombo.
Sinafunga, naambia nani bouncer angalie, mimi naenda kulala, mwenye atashinda huyo ni wangu huyo sasa. Huyo ndio na deal naye.
Lakini ukienda na wao amelala hapa, ukiamuka ukimwangalia
Rangi zimejaa kwa sheet, marangi,
rangi zimejaa zile makeup.
makeup.
Oh, muulize mwenzako ni wewe ama ni marangi? Mimi sijauliza mtu.